Wakulima vijijini wameendelea kuelimika juu ya vipimo halali vya mazao na manufaa yake, huku wakiomba serikali kuendelea kudhibiti walanguzi wa mazao wenye nia ya kunufaika kupitia nguvu na jasho la wakulima. Mwandishi wetu Jimmy Mengele ana taarifa zaidi.
Wakiongea kwa nyakati tofauti, wakulima wa kijiji cha Dihinda wilayani Mvomero mkoani Morogoro wamesema uwepo wa bei inayoeleweka ni pamoja na wakulima kuwa na msimamo au kauli ya pamoja ya kupinga upimaji wa mazao ya vipimo visivyotakiwa, licha ya serikali kupigania haki ya wakulima dhidi ya malighafi wanayozalisha, huku wakiomba serikali kuendelea kudhibiti walanguzi sanjari na kuimarisha masoko, japokuwa bado ipo haja ya wakulima wenyewe kuhamasishana kulima kitaalam ili kuzalisha kwa tija.
Vipimo vyetu sasa hivi ni vya pamoja, hamna upimaji ule wa tofauti tofauti. Sasa hivi ni ujazo wa debe 7 kwa kila mkulima. Kwa upande ule wa kwetu sisi ujazo wetu ni wa debe 7. Kwa hiyo wakulima wengi tumeshaelimika kwa ujazo huo. Kwa hiyo mlanguzi kama atakuja hataki basi na aende.
Ili tuweze kufikia kwenye kilimo biashara tunahitaji vigezo mbalimbali, hasa mbegu bora na shamba zuri lenye mbolea nzuri, ili tuweze kupanda na pia kupanda kwa nafasi zinazohitajika.
Na tunatengeneza unga wa lishe, tunauza kifuko cha kilo 1 shilingi 5,000, nusu ni shilingi 2,500.
Akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Mvomero Mohamed Utali, afisa tarafa wa Turiani Laiza Mangula amesema serikali kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali watahakikisha wanawatafutia wakulima masoko ya uhakika.
Tunahangaika sasa hivi, tunapita MVIWATA kushirikiana na serikali, tunaangalia mazao yaliyolimwa au yaliyopatikana katika msimu huu yote yanapata wanunuzi.
Sababu MVIWATA wana hatua moja mbele waliowafundisha wakulima wetu kwamba wakishalima hakuna haja ya mazao kuyauza moja kwa moja, isipokuwa wayaweke kwenye maghala na hatimaye wanatafuta masoko kwa bei inapokuwa nzuri.
Nikiripoti kutoka wilayani Mvomero mkoani Morogoro, ni Jimmy Mengele wa Channel 10.